La polisi limewatahadharisha wananchi wanaotafuta kazi katika kiwanda cha kutengeneza saruji cha Dangote kilichopo mkoani Mtwara kuwa makini na watu wanaowapigia simu na kuwaomba pesa ili waweze kupata kazi. Hadhari hiyo inatolewa kutokana na baadhi ya wananchi kuendelea kutoa malalamiko kwa jeshi hilo baada ya kutapeliwa. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Katika malalamiko waliopelekwa kwa jeshi la polisi mkoani Mtwara, baadhi ya wananchi wameombwa kutoa kuanzia shilingi milioni 1 kwa ahadi ya kupata kazi za usimamizi wa vitengo mbalimbali, 500,000 pamoja na 250,000 kwa kazi za chini ambazo wanatarajiwa kupata mishahara. Kamanda wa polisi mkoani Mtwara Henry Mwaibambe anasema kila mwananchi aliyetapeliwa anapaswa kutoa taarifa katika kituo chochote cha polisi ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Watu wengi sana wameibiwa pesa, wakasema watoe hela watawatafutia kazi kiwanda cha Dangote. Malalamiko haya ni mengi tumeyapokea kwamba ajira mahali popote pale zina taratibu zake. Msikubali kurubuniwa mtu akupigia simu kama atakutafutia ajira mahali fulani, utaliwa. Na kama kuna mtu yoyote amekupigia simu kwamba umtumie pesa na umtumie na hujapata unachokitegemea, ripoti polisi. Polisi sasa hivi tuna mtandao mkubwa. Polisi sasa hivi tuna vijana wetu na elimu ya kutosha kabisa. Kama mnafanya mawasiliano aina yoyote yale yanayohusiana na hiyo hela, sisi tujulishe, sisi ni kosa la jinai.
Kwa upande mwingine, afisa utumishi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Donald Nsoko anasema kuwa baada ya kumaliza usahili wa madereva daraja la pili na mtunza kumbukumbu uliofanyika mwezi wa 5, baadhi ya wananchi wametoa malalamiko ya kuibiwa pesa kwa ahadi ya kupewa kazi katika manispaa hiyo.
Sasa watu hawa ambao hawakufaulu usaili wamekuwa wakipigiwa simu na watu ambao ni matapeli na kuambia kwamba manispaa ya Mtwara Mikindani kuna watumishi ambao hawakuripoti, kwa hiyo wanatakiwa waje kwa niaba ya kujaza nafasi hizo. Na watu hao matapeli wanajitambulisha wao kwamba ni maafisa utumishi. Na watu hao kutokana na ushawishi ambao wanapewa na hao matapeli wamekuwa wakiibiwa fedha.
Katika kiwanda cha kutengeneza saruji cha Dangote kilichopo mkoani Mtwara, jumla ya watu 6,000 wanatarajiwa kuajiriwa, vibarua 3,000, ambapo wananchi kutoka kote nchini wameanza kuomba nafasi tayari kwa kuanza kazi. Joseph Mpangala, Star TV, Mtwara.